Osaka, mji uliopotea, sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Alexandra akiwa yuko hoi hajitambui aliweza kufikiwa na Inspector Jeff ambaye ni afande wa ajabu kutoka katika mji wa Osaka, mji uliopotea. Na kabla hajamfikia Alexandra aliweza kuzinduka kutoka usingizini. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya tatu, Osaka, mji uliopotea. Simulizi hii unaweza kupata mwendelezo wake kupitia kwa mtunzi wa simulizi hii aitwaye Alex King wa Milazo, na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0789 092 982. Lakini pia unaweza kuipata kwa kuwasiliana na Simulizi Mix kwa nambari zetu za simu 0677 062 012. Mimi ni Director Owen na hapa ni Simulizi Mix. Alexandra alihema haraka haraka, mapigo ya moyo wake alimuenda mbio kweli kweli. Osaka, Osaka, ndani ya akili yake akajisemea kistaajabu ndoto aliyoota, ndoto ambayo ilishamili mambo ya ajabu kutoka Osaka, jina ambalo hakuwahi kulisikia hata mara moja maishani mwake. Ndoto hiyo ilipeperusha usingizi wake. Kwa kuwa ilikuwa ni alfajiri, hakuona haja ya kuendelea kuchapa usingizi. Aliamka na kuingia mtaani kuendelea kusaka vibarua baada ya kufukuzwa kibarua alichokipata siku 4 nyuma toka aingie jijini Arusha. Kilikuwa ni kibarua cha kubeba zege. Ugumu wa kazi hiyo ulimpelekea kuchoka hoi, akalala usingizi mzito ambao ulimpelekea siku iliyofuata kuchelewa kibaruani. Huo ndo ukawa mwanzo na mwisho wa kuendelea kufanya kazi ile, alifukuzwa. Hata siku iliyofuata alilala usingizi mnono ambao ulimfanya kuota ndoto mbalimbali. Moja ya ndoto tata aliyoota ni ya kukutana na watu kutoka Osaka, jina ambalo hakuwahi kulisikia. Alfajiri ile angavu kabisa, Alexandra alitoka kwenye moja ya kibanda alichokuwa akipendelea kulala. Akaingia mtaani kusaka kibarua kipya, huko kichwani akiwaza ndoto ile ni aina gani. Mpaka jua linazama hakuambulia chochote. Alikosa kazi, kazi ile ambayo ingeendana na elimu duni aliyokuwa nayo. Lakini licha ya kuambulia patupu aliendelea kusaka. Ndipo usiku mmoja, wakati anarudi maskani kupumzika, aliona kundi la vijana wasiopungua 7 wakiwa wamesimama kando ya gari la kifahari. Polepole Alexandra alisogea mahala pale ili ajue kuna ajenda gani iliyokuwa inafanyika. Hakuna mafanikio yanayokuja kiurahisi, my brother. Nipo hapa kuwapa maisha. Inatoka moyoni, lakini vile vile unatakiwa uwe msiri na mjanja kukopa mitego ya kipuuzi. Hii ni faida kwenu kwa familia zenu. Je, mpo tayari? Wakati Alexandra karibia mahala pale, alisikia sauti ikisema maneno hayo. Sauti hiyo ilitokea ndani ya gari ile ya kifahari. Maneno hayo yaliwatisha baadhi ya vijana wale. Mmoja baada ya mwingine aliondoka. Kati ya vijana wale 7 walibaki wawili tu. Alexandra naye akajiunga, jumla akawa watatu. Waliingia ndani ya gari ile kisha wakaondoka moja kwa moja mpaka kwenye moja ya jumba la kifahari. Kazi kubwa waliokutana nayo ilikuwa ni kazi ya kuuza madawa ya kulevya, kazi hatari. Kila mmoja akaogopa kufanya kazi hiyo. Alexandra akawa mstari wa mbele kuipinga kwa sababu alihofia kifo ikiwa wadogo zake wanamtegemea. Hivyo basi vijana hao baada ya kupinga kufanya kazi hiyo hatari, wakaambiwa hawawezi kuchomoka ndani ya jumba hilo wakiwa hai. Sio jambo la kawaida kuondoka humu ndani. Kila mmoja anatakiwa kufanya kile anachotakiwa kukifanya. Mmoja ya watu waliokuwepo mahali pale alisema sambamba na kuiweka sawa bastora yake. Woga uliwajaa vijana hao. Ili kulinda mioyo yao walikubaliana na matakwa ya wanaume wale, na onyo kali wakalitoa kwa yule atakayekwenda kinyume na matoka yao. Kwa pamoja wakaapa kutofanya hivyo. Walifundishwa kazi na namna inavyotakiwa kufanya, na donge neno la pesa walipewa. Hapo ndipo vijana hao waliposhawishika, wakaamini hiyo ndio dili kabambe ambayo inaweza kuwatajirisha. Naam, baada ya miezi 6 Alexandra yule sio huyu tena. Alibadilika, mbali na kuwa mlevi, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye roho ya aina yake. Kazi aliyokuwa akiifanya ilimlazimu aingie kwenye maisha hayo. Kwa kuwa pesa alikuwa nayo ya kutosha, alipenda starehe. Alitumia pesa kwa malaya na kulewa ipasavyo. Usisahau kuwa kijijini kwao kuna watu wanaomtegemea. Akasahau mpango wa kurejea japo kuwajulia tu hali.
Juhudi yake katika kazi hiyo ya kusambaza madawa ya kulevya ikamfanya bosi wake kumpenda na kumwamini. Alimuona ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi zaidi ipasavyo, achilia mbali yule ambaye alishughulikia kazi ya kuwasaka vijana wa kufanya kazi hiyo. Ndipo jioni moja tulivu, Mr. Jordan alimuita mezani Alexandra. Nafurahi kuona juhudi zako za kazi Alexandra. Safi sana, nakupongeza kwa hilo. Ila kuna kazi kubwa nataka nikupatie. Alianza kwa kusema hivyo Jordan. Ndio, asante sana boss. Na pia nipo tayari kwenye hilo, aliitikia Alexandra. Jordan alimpigia makofi akatabasamu kidogo kisha akaongeza kusema, nataka nikutume nje ya nchi. Kuna mzigo nataka ukauchukue huko. Wapi huko boss? Aliuliza Alexandra. Nchini Uturuki. Kila kitu kipo sawa. Kuna watu wangu wengine kule watakupokea, utakaa kidogo ili ungarishe macho kabla hujaanza safari ya kurejea Tanzania, alisema Jordan akiingiza na utani ndani yake. Wawili hao kwa pamoja waliangua vicheko. Ilikuwa ni habari njema kwa kijana Alexandra, na sasa alingoja taratibu zote zikamilike kisha aanze safari ya kuelekea nchini Uturuki. Hatimaye ile siku ya kuanza safari iliwadia. Ilikuwa ni siku njema kwake, wala hakuwahi kuifikiria katika maisha yake. Watu waliokuwa walimzunguka na walimtakia kila la heri. Alifika salama salimini na alipokelewa vizuri kabisa. Alilala marazi mazuri huko nchini Uturuki. Wakati wa kurejea alikabidhiwa mzigo wa madawa arudi nao nchini Tanzania. Lakini safari yake iliota mbawa baada ya kunaswa kabla hata hajakanyaga airport. Na huo ndo ukawa mwisho wa kijana Alexandra, kijana aliyebadilika upesi baada ya kuzama ndani ya jiji la Arusha kwa dhumuni la kutafuta maisha. Ufinyu wa elimu yake na uchu wa kusaka mafanikio ili aweze kuwasaidia wadogo zake inampelekea kudumbukizwa kwenye kazi ya kusambaza madawa ya kulevya, kazi hatari duniani, ingawa ilimpatia pesa ya kutosha ambayo nayo iliyeyuka kwenye kuponda raha, huku akidiliki kusahau kilichomsababisha kwenda jijini kusaka shilingi. Mwisho wa yote anaishia jela nje ya nchi yake. Alifungwa kwenye gereza la Diyarbakir, gereza linalopatikana nchini Uturuki. Ni gereza lenye mazingira ya kinyama kweli kweli. Wafungwa huuana wao kwa wao. Ukiwa mnyonge utarawitiwa bila kupenda. Maisha magumu na ya kishenzi ndani ya gereza lile ilimpelekea Alexandra kulia na kusaga meno. Majuto yakawa mjukuu upande wake. Kuna wakati alikata tamaa ya kuishi kabisa kabla ya hukumu haijafika, nayo ilikuwa ni siku ile ya kunyongwa. Alifungwa miaka 6 sanjari na kunyongwa mpaka kufa. Hivyo alikojea kifo tu. Lakini alipokumbuka kuwa kuna damu aliyokuwa ameitenga inamtegemea, alitamani kutoroka, jambo ambalo ni gumu sana ndani ya Diyarbakir, kwani lile gereza lenye ulinzi mkali kweli kweli. Maisha ya gereza yalimfanya Alexandra kupoteza furaha. Aliwakumbuka wadogo zake, lakini pia alimkumbuka mpenzi wake, na kila siku alizidi kunyong'onyea na kumrani Mr. Jordan moyoni. Aliamini kuwa yeye ndio chanzo cha matatizo yote. Baada ya kuishi gerezani kwa muda mrefu, hatimaye alipata rafiki ambaye alikuwa ni mfungwa, Mtanzania mwenzake aliyehukumiwa kifungo cha maisha. Kutokana na kuishi kwa muda mrefu ndani ya gereza hilo, alipewa cheo kikubwa cha kuwahubiria Injili njema wafungwa wenye imani ya Kristo, lakini pia mfungwa huyo alipewa jukumu la kuzika wafungwa, hasa hasa wale wanaokufa kutokana na mauaji yanayotokea katika gereza hilo. Aliitwa Davis, mzee wa makamo, mwanaume aliyeishi jela kwa miaka mingi sana. Sioni haja ya kuendelea kuwa mnyonge kijana. Siku moja jioni, Davis alimwambia Alexandra. Ilikuwa wasaa ambao wafungwa wote ndani ya gereza walikuwa wamepumzika. Alexandra alionekana kujitenga muda wote, alionekana kuwa mnyonge. Aliposikia sauti hiyo, aligeuka nyuma yake na akakutana uso kwa uso na Davis, swaiba wake wa karibu ndani ya gereza hilo. Kabla Alexandra hajasema neno lolote, mzee yule aliketi kando kando yake, akaachia tabasamu kisha akaongeza kusema, ni lini moyo wako utakuwa na furaha? Achia tabasamu japo la kinafiki. Hesabu hayo yote kama ni moja ya mapito unayokabili maishani mwako. Alexandra aliposikia maneno hayo alishusha pumzi ndefu kwanza kisha akasema, sikudhania kama nitaishi maisha haya Davis. Nahisi haya ni machozi ya wadogo zangu ambao niliwaachia mazingira magumu. Sijui wapo katika hali gani, lakini pia sitoweza kuwaona shauri ya hukumu hii niliyopewa. Alaaniwe Jordan kwa kunileta huku mimi. Alimaliza kwa kuangua kilio. Moyoni mwake akahisi kumchukia maradufu Jordan, lakini pia aliuchukia umaskini wake.
Chozi na maneno yake ilimfanya Davis akajisikia tofauti. Alimuonea huruma hasa kulingana na umri mdogo kabisa aliyokuwa nao. Kama utaweza unisaidie ndugu yangu, nisaidie tafadhali niepuke kitanzi, nirudi salama nikaishi na wadogo zangu kwenye ile hali yoyote ya kimaisha. Aliongeza kusema Alexandra huku kilio nacho kisikome. Wow, nafikiri huu ndio muda mwafaka kutimiza malengo yangu niliyokuwa nayo miaka dahali iliyopita. Kwa kuwa nguvu ya kupambana kukamilisha lengo sina, basi huyu mtu atabeba jukumu hili. Aliwaza kwanza Davis kabla hajamjibu Alexandra juu ya kumpa msaada aliohitaji. Ndipo kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani ya Davis akasema, nipo tayari kusaidia, kama sio kusaidiana. Unanifahamu kwa jina la Davis. Jukumu langu ni kuendeleza neno la Mungu ndani ya gereza hili, lakini pia nashughulika na mambo ya kuzika. Ila mbali na hayo, awali nilikuwa mtumishi wa Mungu mmoja ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam zamani sana. Nilipofungua kanisa nilihitaji kupata waumini wengi ili niweze kunufaika, kupiga pesa ili kurejesha heshima yangu iliyotoweka upesi baada ya kufukuzwa kazi kwenye moja ya kampuni ya kuuza na kununua magari. Maisha yangu yaliyumba kwa kasi sana. Nilibaki kapuku maskini wa kutupwa. Ndugu jamaa hata marafiki walinitenga. Kuna wakati nilifikiria kujiua ili kuepuka husuda za watu. Hata mke wangu alinikimbia shauri ya umaskini wangu. Kasoro mama yangu tu. Mama yangu alinishika mkono na akanitia moyo. Baadaye akanishauri nifungue kanisa niombe kwa imani tena bila kukoma ili Mungu anifanyie wepesi kwa kila jambo. Alisema kwa uchungu Davis, chozi likimtoka. Hima akalifuta kisha akaendelea kusema. Alikuwa akisimulia ufupi wa yale yaliyomtokea miaka kadhaa iliyopita. Lilikuwa ni zoezi gumu sana. Niliambulia waumini wachache, jambo ambalo lilinikatisha tamaa kabisa. Niliingiwa na wivu nilipoona baadhi ya makanisa yakijaza watu. Nikatamani kujua siri kubwa inayotumika. Ndipo mchungaji mmoja aliponidokezea kuwa pasipo kuwa na miujiza kamwe sitoweza kupata waumini. Akaongeza kusema kuwa binadamu wa leo wanavutiwa na miujiza na sio kupayuka payuka hovyo kanisani. Kwa hamu kubwa nilimuuliza mara gani naweza kupata uwezo wa kuwa na miujiza hiyo. Mchungaji yule akanijibu kuwa wapo baadhi wanaotumia nguvu za giza kwa kumtegemea Illuminati, lakini mwisho wao huwa ni mbaya sana. Lakini kwa upande wako na kushauri, nenda Osaka, kaibe pete. Pete ile ina kila aina ya miujiza. Kama utafanikiwa kuipata pete hiyo, basi dunia nzima itakujua na itakuheshimu. Osaka? Alexandra akashtuka kusikia jina hilo. Akakumbuka sio mara ya kwanza kulisikia kwa kuwa aliwahi kuota ndoto iliyohusu Osaka. Ndiyo, mbona umeshtuka kijana? Si unahitaji msaada? Basi lazima tusaidiane. Nitahitaji pete hiyo iliyopo Osaka, kisha nitakufanyia mpango kabambe wa kuondoka ndani ya gereza hili kabla ile siku ya kuvishwa kitanzi haijawadia. Aliongeza kusema Davis kwa msisitizo. Hapana Davis, una nia kunipoteza mazima. Huo sio msaada ila ni kunitoa sadaka. Kweli kabisa upo tayari kunipeleka Osaka? Kwa nini juhudi usifanye kunirudisha nyumbani? Alicheka kwa madaha Davis. Safari hiyo uso wake ulikuwa mkavu kabisa. Alipokatisha cheko lake akasema, njia ya kufika Osaka ipo tofauti kabisa na ile ya kukuweka huru. Unamaanisha nini? Aliuliza Alexandra kwa taharuki kubwa. Maana yangu ni kwamba njia ya kurudi nyumbani inahitaji chombo cha usafiri, lakini njia ya kwenda Osaka itahitaji kaburi, nikiwa na maana kuwa kifo ndio njia pekee ya kukanyaga ardhi ya Osaka. Hivyo basi nakupa nafasi ya kutafakari kijana. Kama kweli unahitaji msaada wangu, fikiria kutumikia kitanzi kwa maana ya kwamba utanyongwa mpaka kufa, au kwenda Osaka ambapo utakufa kwa siku zinazohesabika na kisha utarudi na kuwa hai na huru pia. Alijibu Davis na kisha kuondoka karibu na Alexandra huku akimwacha akiwa amepigwa na butwa. Kusuka au kunyoa, ndoto huenda ikatimia. Je, tuanze kuvaa vizuri kwa niaba ya kuelekea Osaka? Twende. Osaka ni wapi huko? Na je, ndoto niliyoota wakati ule ilikuwa inamaanisha kuwa itakuja kutokea? Alexandra aliwaza ndani ya akili yake. Ndoto ile aliyoota na maneno hayo aliyoambiwa na Davis kwa pamoja vilimchanganya zaidi kuhusu pete hiyo anayotakiwa kuenda kuifuata huko. Moyoni akahisi kuwa itakuwa ni pete ile ambayo alikabidhiwa na Saigon kwenye ile ndoto, pete ambayo ilileta kizaazaa kilichopelekea maafa makubwa.
Baada ya kuwaza kwa muda mrefu, mwishowe akashusha pumzi ndefu na kisha akasogea kwenye chumba mahususi cha kamari. Chumba kikubwa ambacho kilikuwa na ulingo wa ngumi mkubwa uliokuwa umewekewa na uzio wa nyavu za chuma. Ndani palikuwa na watu wanapigana pasipo hata na chembe ya huruma. Mmoja tu ndiye aliyetakiwa kutoka katika ulingo ule. Ulingo wa kifo kama ambavyo ulivyofahamika. Ndondi hizo hutokea pale wanapojitokeza wafungwa wawili wanaotaka kuonyeshana utemi, na kila mmoja alikuwa na wafuasi wake waliofuata nyuma. Kupitia mapambano hayo vifo mbalimbali vilizuka, lakini pia waliumizana vibaya sana. Shangwe za hapa na pale zilivuma katika uwanja huo. Vidume vya mbegu vilivyojazia kimazoezi vilionekana kutunisha misuli, na kila mmoja alionyesha umahiri wa kukwepa ngumi na kushambuliwa, huku kila mmoja akishangilia kwa upande wake. Alexandra alibaki kushangaa tu, alishindwa ashangilia upande gani, ila kwa jinsi vidume hivyo vilivyokuwa vikipigana bila kuoneana huruma, ile roho ya kushangilia ilimtoweka kabisa. Hii ni zaidi ya jehanamu aisee, alijisemea kimwamua sajali na kung'atuka mara hapo. Lakini kabla hajaondoka akaguswa bega upesi upesi, akageuka nyuma yake na akakutana uso kwa uso na Davis. Akamtazama kisha akamwambia, hii nayo ni moja ya njia ya kukwepa kitanzi. Ingia kati kama una uwezo wa kupigana hata dakika mbili tu. Alimaliza kwa kicheko Davis kisha akaondoka zake. Alikwenda kuketi sehemu ambayo angepata kuona mpambano vizuri. Siku zilisogea na kila kukicha ilikuwa ni heri ya jana kwa kijana Alexandra, kwani maisha katika gereza lile yalizidi kumwia magumu. Ugomvi, chuki na kila aina ya takataka ilikuwemo Diyarbakir vilizidi kumchanganya, na kibaya zaidi ni pale aliposikia neno Osaka, hofu na uoga maradufu ulizidi kumjaa. Lakini pindi hayo yalipokuwa yakitokea, Davis hakushindwa kumjia kwa nyakati tofauti tofauti akimuuliza maamuzi yake, amekubali au ameendelea msimamo wake ule ule wa kukaidi kwenda Osaka. Majibu aliyokutana nayo Davis yalimshtua kabisa na kuona kuwa kijana amedhamiria kunyongwa. Ila hakuwa mwepesi kukata tamaa, kwani na yeye alikuwa na nia thabiti ya kuimiliki pete kutoka Osaka. Hivyo basi aliendelea kumuuliza na kujaribu kumshawishi, ikiwa siku zinavyozidi kwenda ndivyo siku ya hukumu nayo ilivyokuwa inazidi kusogea. Usiku mmoja Alexandra aliota ndoto kuwa mdogo wake wa kiume aliyeitwa Carlos amegongwa na gari wakati akivuka barabara kwenda kununua dawa ya kumtibu dada yake aliyeshikwa na homa kali. Ndoto hiyo tata ilimtoa usingizini Alexandra, akahema haraka haraka. Mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio mithili ya saa mbovu. Roho ilimuuma sana, hasa baada ya kufikiria mazingira magumu aliyoacha wadogo zake, ikiwa yeye ndio nguzo kuu. Fikra za papo hapo akachuja ndoto hiyo, akatafsiri, akahisi kuwa nyumbani kwao kuna matatizo. Hapa ipo namna. Acha nikubali tu kwenda huko. Huenda huyu mzee akaniweka huru. Siku zote ndoto huwa inamaanisha inawezekana wadogo zangu wanataabika, alijisemea ndani ya nafsi yake Alexandra baada ya kuitafakari ndoto ile. Na sasa akangojea aonane na Davis ampashe taarifa hiyo ya kukubali kwenda Osaka. Alipokutana naye alimueleza kukubali swala hilo. Davis alifurahi sana, akampongeza kisha akasema, utakwenda na utarudi. Wakati usiku wa leo mafaili ya wafungwa wanaotakiwa kunyonga yanapitiwa, basi wewe unatakiwa uanze safari ya kwenda Osaka. Osaka huu ni mji uliopotea miaka mingi sana iliyopita. Fahamu kila baada ya miaka milioni 400 dunia hujisahihisha, au unaweza kusema inajisafisha. Kabla ya Nuhu na safina ilitokea mabaraa makubwa kama yale ya kunyesha mvua kwa miaka 40 na mwisho wa siku kuzuka matetemeko, chemichemi kutoboka na bahari kuchafuka, ili mradi kuhakikisha dunia inapoteza kila kitu kilicho kwenye uso wa dunia na kinatoweka, kisha maisha huanza upya. Aliongeza kusema Davis wakati huo akitembea polepole na Alexandra kuelekea kwenye chumba maalum. Hatimaye walifika katika chumba hicho. Ndani palikuwa na majeneza mengi sana. Davis akamtoa hofu Alexandra kisha akaendelea kusema, usidhani haya ninayoongea yanatoka kichwani kijana. La hasha, yanatoka humo. Akatoa kitabu kwenye kabati maalum akaweka juu ya meza. Jera hapo kulikuwa na kitabu kilichofanana na Biblia na kilikuwa kina kurasa nyingi sana. Hivyo basi, ujio wa kizazi cha Nuhu ulikuja na vitu vingi sana, mali na vitu mbalimbali. Osaka mji huu ulikuwa na mali nyingi sana.
Lakini pia mali hizo kwa sasa zipo chini ya jitu kubwa linalofahamika kwa jina la Agu. Mwamba huyu alipotea na gharika la Nabii Nuhu kama ilivyokuwa kwa miji na vizazi vingine, aliendelea kusema Davis. Nitafikaje huko? Alexandra alihoji. Ni rahisi sana. Meza vidonge hivi kisha ingia ndani ya jeneza. Utakaa kwa muda wa siku 7 katika jeneza hili kabla hujarejea katika mwili wako ulio hai. La kuzingatia, ukishajiona upo sehemu nyingine tofauti, jiamini kwa kila utakachokutana nacho. Jitambulishe kwa jina la Bravo na si Alexandra tena, alijibu Davis kisha kumpa vidonge ambavyo Alexandra na yeye alivyopokea na kumeza, kisha akaingia katika jeneza tayari kwa safari ya kuelekea Osaka kukabiliana na ufalme Agu ili achukue pete yenye miujiza amletee Davis, kisha na yeye ampe njia kutoka katika gereza lile hatari la Diyarbakir ili akaishi na wadogo zake. Alipomeza vidonge vile hali ikamwia tofauti. Kijasho kikamtoka kwa kasi sanjari na kupoteza fahamu mithili ya mtu aliyekuwa amefariki. Davis akafunika jeneza. Sasa yakawa ni majeneza mawili yaliyotakiwa kwenda kufukiwa kwa sababu kule ulingoni kuna mmoja alipoteza maisha. Majeneza hayo yalifukiwa. Wazikaji waliamini huo ndio mwisho wa kila mwanadamu, hata wasijue kuwa kuna binadamu mmoja atarejea amefukiwa kwa sababu maalumu. Hivyo hatua ya kwanza ya kijana Alexandra ikawa imeanza hapo kuelekea katika mji uliopotea, mji wa Osaka. Majeneza hayo yalifukiwa. Wazikaji waliamini huo ndio mwisho wa kila mwanadamu, hata wasijue kuwa kuna mwanadamu mmoja atarejea amefukiwa kwa sababu maalum. Hivyo hatua ya kwanza ya kijana Alexandra ikawa imeanzia hapo kuelekea Osaka. Je, alikutana na kitu gani katika huo mji uliopotea? Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Alex King wa Mirazo, na hapa ni Simulizi Mix. Kumbuka tu simulizi hii itapatikana pia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi nawe tena katika sehemu ya 4, Osaka, mji uliopotea.